Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda.
Na inawezekana.
Kama kuna mtu anaogopa William Samoei Ruto ni Oburu Odinga. Wamepatiwa pale maji wagongeshane, lakini amekataa kukunywa. Amegongeshana pale Prost, lakini kukunywa amekataa kukunywa. Hebu watch video vizuri uone kabisa kugongesha amegongesha kakitu, lakini kukunywa, ai, hiyo ni kulamba, sio kukunywa. Lakini kama kumekuwa na video ambayo imekuwa ikitrend hiyo weekend, ni hiyo video ya Oburu kutema keki, na inatupatia jawabu mbili tatu, jinsi uhusiano wake wa ODM, watu wa Nyanza na William Samoei Ruto tukielekea 2027. Wengine wanasema tu tuache masiasa mbaya, siasa chafu, kwa sababu inaweza kuwa Oburu Odinga akulangi keki. Hapendi sukari. Ai, zi. Hiyo ni moja kwa moja anaogopa sana William Samoei Ruto. Na ukiona jinsi ambavyo wali exchange mpaka zile vijiko, unaona kabisa imeenda hapo, kuna kukosa trust. Yani hao watu waaminiani hata kidogo. Jambo la pili, yeye aliamua hii si harusi. Unajua harusi ni ile mnaumisha na makeki, inakuwa ni wangu wewe ni wake. So alisema kumezwa kwa ODM
Unajua leo asubuhi nilikuwa Kitui. So unajua nilikuwa najua nikikuja hii mkutano ya ODM huyu Simba Arati, unajua Simba Arati amezoea kusema wewe si utoke huko ukuje kwa ODM. Vile nimeona mtu mwingine hapo anajaribu nikasema watu wa UDA watafikiri nimehama, nikasema wacha nivae yellow at least ndio waone bado mimi niko. Lakini nikasema nitachanganya na orange ndio ionekane ni broad based. Ama namna gani? Si ndio? Na unajua huko Ukambani niliambiwa rangi ya Ukambani ni yellow. So nikaona hii ni sawa, wacha nianze na Ukambani yellow, alafu nipeleke huko yellow ya UDA, alafu nichanganye na orange ya ODM ikuwe broad based, alafu tu celebrate.
Hii imeenda. Hii imeenda.
ni wake. So alisema kumezwa kwa ODM hapo hatumezwi. Lakini mimi nitasisitiza ya kwamba Oburu Odinga wanaogopa kabisa William Samoei Ruto. Kuna hii video mnakumbuka akizungumza maneno makali kutoka kwa kinywa chake akimwelekea William Samoei Ruto kuhusu ndugu yake hayati Raila Amolo Odinga. Sikiza hii video.
I want to tell you, Ruto, that we are aware as a family and as Joluo and as Kenyans that you have very, very bad plans. You want to finish the life of Raila. And Ruto, we are warning you. We are warning you in broad daylight that if you attempt, Ruto, if you attempt, Ruto again, if you attempt the life of Raila, we are telling you that first of all, Kenya will not be the same again. And Ruto, you should also know that that will be the beginning of the end of your role as a president of Kenya.
Nikimalizia video yangu ya siku ya leo, ni dhahiri shahiri ya kwamba William Samoei Ruto anakumbana na upinzani mkubwa sana akiwa ndani ya chama chake cha UDA, akiwa na muungano ule wa ODM ama broad based government, kwa sababu hawajaingiana wote. Wananchi pale wamesema ni one term, lakini naye anajiforce pale na situation 112, na ndiposa unaona mpaka mtu kama broga wake ule mkubwa kabisa anajaribu kupatia wanawake boga na vitunguu ili tu kuingiza box, anaitwa Itumbi. So all in all, Kenya mambo ni mengi sana. Wacha tusikie ODM jinsi ambavyo ilikuwa inazungumza. Ni mkusanyiko wa mambo ambayo yatakuonyesha kabisa ya kwamba Ruto ako na stress kubwa sana tukielekea 2027. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Stay tuned.
For the first time in my political life, and I have been around for around 20 plus years, I am coming to a national event. I am coming to a national event that my leader, Raila Amolo Odinga, is not with us.
So I must confess, we are here celebrating his legacy, but I do not know whether I am happy or whether I am sad. But let me tell you, hii chama ya ODM, for some of us, as much as I look young the way I look, I am a founding member of ODM. And I must also say here today, I defended my party kwa damu, kwa nguvu, kwa hali, kwa mali. Kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya. It must be known here today, ODM is what it is because some of us tulijitolea kama ilikuwa mbaya mbaya. Mimi sijashikwa kama waaminifu. The only few times I was harassed by the police, it was because of ODM. The only time risasi ilinikosa, it is because of supporting Raila Amolo Odinga. Ama mujui hiyo? Ama mujui hiyo? Ama mujui hiyo? And some of us joined the party ODM because we believe one day, one day, even us from the region here, hapa jimbo la Pwani, hata mimi, I know one day I would have the ambitions to be the president of the Republic of Kenya through ODM. And it is important that we defend the party. Tumeelewana? It is important that we defend the what? The party. Na mimi nawaambia msifikirie mtatoa chambo, msifikirie mtatutoa kafara. Nawaambia msifikirie mtatutoa kafara, msifikirie mtatutoa chambo. Sisi wengine damu yetu ni moto. Ukileta twaleta, ukija tunakuja, ukitukujia tunakukujia, ukileta noma noma, ukileta mbaya mbaya. Tuelewane namna hiyo. I did not sacrifice my life for nothing to follow the party ODM. Jamani, nataka niwaambie, mimi sijawahi kufuata mtu mwingine, mimi sijawahi kufuata chama chengine. In my 20s, I joined a movement that was led by Raila Amolo Odinga. And none, none, let me say it here today. Mkinifukuza nitawafukuza, mkinikujia nitawakujia. Kikiharibika kiharibike, kama ni mbaya mbaya, kama ni noma noma. Ama namna gani? Na ama namna gani? Hatuwezi kuwa sacrificial lamb. Huwezi kututumia unavyotaka alafu ututupe. Inawezekana hiyo? Inawezekana hiyo?
Na vijana watakufukuza hapa mlimani.
Tecnologia. Tecnologia. Tecnologia.
Ati sasa kuna wanaume tano ati wameketi chini, ati wanagawa serikali ya Kenya, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 20%, wewe chukua 10%. Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, my friends, serikali ya Kenya si yenu. Serikali ya Kenya ni ya wananchi hawa wote. Doesn't belong to 2, 3 people. Ama namna gani? Wacheni kiburi na madharau. Serikali ya Kenya ni ya wananchi wote wa Kenya. Hamwezi kuketi chini kwa mkahawa ati mnagawa serikali ya Kenya ati 50%, sijui 20%, sijui ngapi. Ama namna gani jameni? Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Maralal. Si hata nyinyi mko na nyinyi ni watu wa serikali ya Kenya? Serikali ya Kenya ni yenu ama si yenu? Ni ya wale watatu wameketi kwa mkahawa? Ni ya wale watatu wameketi kwa mkahawa? Sasa niwaulize wale majamaa, ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, barabara hawajui, akili hawana. Sasa wao ndio watu utashindana na wao? Na nyinyi msijali, wale mimi nashindana na wao ni watu ambao hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda. Ama kwani hamjui? Ama namna gani? Ni kweli ama si kweli? Wakikuja hapa utawasikia wakisema
One term, Kasongo, sijui nini.
Lakini wacha nikuambie William Ruto, ukiendelea kutukana, kutumia vijana kutukana Uhuru Kenyatta, next time utakuja mlima, mimi nitatoa amri, hawa wananchi watakutukana wewe mwenyewe. Lazima sasa kuanzia leo nikinge na kumlinda ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Mimi nataka nikuambie William Ruto, I want to tell you from the mountain. Yeah? Nataka nikuambie, I want to tell you, I want to tell you William Ruto, hakuna vibaraka yako tena watatukana Rais Uhuru Kenyatta. And I want to say, and I am not joking. And William Ruto, you know me. Unanijua vizuri. Unanijua vizuri. I want to tell you. Yes. Mimi nikwambie, wewe ukituma hiyo vijana tena kutukana Uhuru Kenyatta, ukifika hapa mlimani, hawa mama watakupigia nduru, wazee watakupigia nduru, na vijana watakufukuza hapa mlimani.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.